Walete mjukuu, walete. Yesu wangu kama
Hello. Wewe.
Wewe.
Kumbe Asabu.
Wewe. Si hilo jina naitwa Indaba Mtindo na Madiba.
Eh bwana, ongea sauti yako bwana wewe. Karibu, karibu nyumbani.
Wewe tungeongozana, tungeenda wote, lakini humu ndani nina pesa yangu sawa. Wewe maliza vitu sawa.
Wewe umekuwa mchana.
Leta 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 leta.
Umejuaje kama niko hapa?
Zule, leta leta leta. Leta. Ah, usivishike, usivishike. Hakupaswi kuvishika mtu yoyote, abidi nipatie nini? Usiogope, usiogope, sawa. Huyu ni rafiki yangu, msiri wangu, mwandani wangu. Hawezi kutoboa siri sehemu yoyote, sawa? Bwana huyu hapa ni mteja wangu. Anataka kumloga mume wake.
Okay.
Au anatulia tu ndani muda wote. Acha kunishika. Huyu hamna kitu ajua, ananijua vizuri.
Eh bwana wewe.
One of my friend nimesoma naye. Sawa. Haya basi, ile dawa ndio kupatia. Weka kidogo ndani. Hivi viatu.
Wewe bwana wewe, hebu leta bwana wewe. Bwana, viatu vyangu hivyo.
Nini? Eliudi, nini?
Huyu ni wife huyu ndio alikuwa anambia tuingie ndani sasa hivi. Sasa unasema
Yaani wife wako kivipi?
huyu ndio mke wangu, ndio humu ndani ndio kwangu hapa, ndio maana nikajua umepumzika kimvuli. Sasa wewe ulikuwa wewe ni mshirikina siku hizi?
Hebu Eliudi, mtu ongea kawaida jamani, kama wanadamu. Yaani hapa acha kunishika huku, utashika mwisho utashika vitu vibaya huku.
I wonder.
Huyu ni mke wako.
Ni ndio wife huyu. Si nilimpost kabisa uka comment wewe ukasema Mungu amekuinulia jambo jipya, sio wewe?
Narudi tena kwa sauti ya kawaida. Jamani, Mbasa uliyemposti na hapa ni tofauti.
Makeup ile na wewe. Mbona nilisema akiwa na makeup?
Ah. Yaani hapa nachokiona ni jicho tu, ila yani rangi ni nyingine. Yule ni mweupe hadi kasema umeoa mwanamke kama nanasi sijui. Eliudi, usipite huko.
Ndio wife bwana, tuingie. Kuna nini? Bwana, tusipite ndio tuingie ndani bwana, rafiki yangu, hebu lete viatu bwana.
Huyu ni mteja. Ah, sikia. Ah, huyu ni mteja wangu. Hebu tushughulike, tutafune kwanza hii hela ya mteja. Huyu ni mteja wangu tayari.
Eti mama nieleze ulikuwa unafanyaje eti ulikuwa nini?
Okay, sio alikuwa afanyaje? Ngoja nikupatie kiufupi.
Mbona ongei?
Alikuwa anataka amloge mume wake ambaye unasema ni wewe. Utanishika saa ngapi? Okay, shika umalize. Nishike shike umalize.
Anakushika shika kumbe.
Ananishika na
Sijamshika mume wangu, sijamshika. Mimi nimekushika. Mume wangu.
Basi wewe utaona akinifuata. Ah, baki naye kama unaona niloga.
Kumbe anataka kukuloga wewe.
Ndio nashangaa, aniloga alikuwa anasema masharti yake alisema nini?
Alikuwa anasema kwamba anataka mwanaume. Ah, bana unanishika sana sasa, mimi nachoka hii sasa.
Usilegee na wewe ni mke wa mtu.
Inachosha, mimi napenda sasa.
Aujourd'hui.
Nakaribia kupenda mimi. Sikiliza, alikuwa anataka kuloga kwamba usio unatoka ndani. Wewe unamsikiliza yeye tu. Sijui upendaji wageni wa sijui upande wake.
Mtaalamu jamani.
Anasema anataka sasa awalete.
Hilo ni kweli.
Hilo ni kweli. Anataka upande wa nyumbani kwao wajae hapa.
Hilo hata kwenye kuniroga hilo isingewezekana. Yesu, navuka viunzi, navuka bahari ya Shamu. Hebu niwae ingia ndani, njoo huko ndani.
Eliudi ni Mkristo kweli kweli.
Njoo ingia ndani.
Utakufa
Wewe ni wewe.
Hajabadilika.
utakufa vibaya wewe na.
Eliudi. Eliudi. Nauli.